Nilikwambia kwamba leo tunafanya recap ya cha kijani na kijani ambacho kilikuwa kimechaguliwa ni kile cha Ricardo Momo wakati anazungumzia mahusiano yalivyoanza kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, au sio? So tuko na Ricardo kwenye line right now na tunakumbushia kile ambacho alishawahi kukizungumza kwenye cha kijani.
Yeah. Kijani.
Nakumbuka Diamond alifanya nyimbo na Waje ule Mnigeria, nyimbo inaitwa Coco Baby. Sasa siku hiyo wanakwenda kushoot video South Africa. Afu wakati huo Diamond sasa huku tayari ashatoka kugombana na Bi Wema Sepetu. Tuna bwana, sasa mimi ni kwa miongoni mwa mtu ambaye tunakwenda kulala out kule kwa Sepetu. Mimi nalala chumba cha uani, chumba cha koldo, mwenzangu anaji huduma ya mwaya. Kwa sasa ikafika pindi nikashangaa mbona ghafla tu endi kwa Sepetu? Una nini? Sasa niko hapa kuna jambo. Alafu na ndugu yangu nikimwona mwenyewe huwa anajuaga ana stress za kimahaba. Siku nitakayemwona ana 11 hapa kwenye paji la uso, anakuwa akiwa na jaziba na 11 fulani hivi mistari miwili. Najua huu tayari hapa goma lishakuwa la moto. Basi bwana, naona ghafla watu hatuendi. Naona kimya. Hatuendi kula. Wakati huo Sepetu kana pale makumbusho kuna baba anaitwa Akachube, naam Akachube, Akachube. Unaona mbona tuende Akachube? Kumbe goma tayari lishakuwa gumu. Basi wiki ya kwanza, wiki ya pili ndio kwenda kushoot video sasa South Africa na Waje Coco Baby. Unafika mpaka kule sasa siku ambayo anayerudi sasa bwana Diamond. Kwanza kabla siku hiyo kwanza Zari ishai kumtext Diamond. Nakumbuka tulikuwa tupo kwenye ubalozi wa Uingereza. Alimtext, hello, naitwa Zari na mimi na program yangu ya kushoot video, naomba tuzungumze. Diamond akamtupa kwa salamu, ongea na management yangu, akampa namba ya Salam Mendes. Sasa hiyo ilikuwa mara ya pili sasa Diamond anatoka South Africa anarudi nyumbani Tanzania. Ndio Ahmad kwenye ndege, Diamond anaingia tunakutana na Zari. Pam, pam, pam. Kama movie hiyo. Unajua mtu ukiwa mwanaume tena rijal lazima kidogo sisimke mwili kwa mtu mzuri. Zari akamwona Diamond. Zari kidogo unajua lazima na ustuke. Unajua sasa Simba ndio Diamond Platnumz kaka. Asa kinyonge. Tana hela nini? Zari kidogo naye akasisimka mwili. Yes. Basi bwana Diamond ikabidi tena Zari pale akaomba selfie picha. Naomba tupige picha. Basi Diamond akamwambia it's okay. Kwa Kiswahili lakini sio kwa Kizungu. Wakatwanga pap picha mtoto akaipost kwenye account yake. Kuiposti alafu anakuta tena aelewi wale followers wale unajua tena zile comment zile likes kwa huyu mtu kumbe sio wa nchi Simtania wewe piga kelele. Kaona hapa haiwezekani. Basi bwana, basi kwenda kwenda bwana ikabidi sasa yule mtu sasa yule bibie alikuwa na kasiti nyingine, alikuwa na kasiti ya nyuma, Diamond na kasiti ya mbele. Ikabidi sasa wakamuomba mtu mmoja alikuwa mzungu yule bwana, naomba nikae hapo nitoke huko. Mzungu akasema oh, yule wazungu wana noma hata kwenye pasi. Wazungu tena wakishajua jambo wanaona mbali juu, akasema oh, don't worry, come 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 come. Oh yeah, smile. Nikacheka kidogo. Basi mzungu akaenda mbele, Diamond akaka kasiti moja na bibi Zari. Ndo akaanza story hapo. Zari akaanza kumwambia oh, mbona wewe unamtesa sana Wema, sio nini? Diamond akamwambia hapana, je kwa hivyo. Basi imekwenda kwenda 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 mpaka amefika Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam wakashuka wote airport pale. Sababu Zari hakuja mjini na mambo yake. Da na mambo yake, ile wakakutana kwenye ndege. Ile kufika kwenye ndege ikabadilisha ratiba sasa. Ikasema mambo yake tena. Kabisa na haje sasa kwa ajili ya mambo ya bwala, piga kelele, ushaelewa wewe. Basi kufika pale airport pale, wameshuka pap, Diamond akamshika mkono mtoto. Mshika mkono nini? Watu bado wakati hawajaanza kumjua jua Zari, unajua tena afu Zari kajua Insta kuna followers follow by tu. Chukua na kupa alikuwa una hivi. Basi bwana kweli kashuka naye pa nini? Sasa Diamond alisahau kuchukua namba. Angalia sasa Diamond namba naye pia akaana. Afu jua wakati ule Big alikuwa Diamond ana stress tena za mapenzi ya madamu wewe, madamu si mchezo kipindi hicho wewe. Unakuwa unawaza atapinduka na nani tena? Unajua tena hapo lazima ufikirie mara mbili naye. Madamu alikuwa moto. Basi Bigi ikabidi tena akarudi nyumbani Sinza. Kurudi nyumbani Sinza bibie akaenda zake hotelini na kufikia kule Bigi nini amelala sasa usiku. Diamond ikabidi sasa namba ya Salamu, mtafute Salamu. Ambaye hello mambo, naomba namba Diamond. Salamu akamwambia, Salamu kabidi ampigie Bigi. Bwana, pana mtoto asema anataka namba yako. Bigi akamwambia, mpe. Sio mbaya, sio kesi. Basi kwa mtoto akamtafuta nini? Siku pindi wakaenda za naniliu sasa. Wakaenda kule naniliu kule. Slipway pale panaitwa. Yani maana yake lala njiani, maana yake Slipway. Mwana bwana, Kiswahili lala njiani. Sasa pale Slipway pale watoto ndio wakakaa pale nini wakapiga picha picha zile, piga picha picha zile. Mtu wa kwanza kumtumia Diamond zile picha alimtumia Ommy Dimpoz. Wakati huo mwanae sana. Akamwambia mwenzangu wewe, akampa Ommy Dimpoz. Maana kumpa pia Ommy Dimpoz kwamba ndugu yangu kwa unasemaje hapo? Ommy Dimpoz akamtumia Wema. Ya mjini unayo nkandanga. Wema kuona Wema kuona kaka hapa tena. Afu Bigi akaona sasa mitandaoni zile picha zikaanza ku trend. Mtoto akaanza kuona kumbe hapa sehemu ulioshika hapa. Na nyewe nasema Waswahili ukishika shika maana au shikilia. Mtoto akaona ha sintanie.
Basi sijui tena tukaanza kuball na sisi tena mashemeji tukaanza kuball nini. Mapenzi yameanza hivyo. Sio unajua ngoja kwambie mambo kutongozana naye kizamani, wewe mimi mwezio nikilala hii kizamani. Sasa hivi kuna bishara tu. Ndio kuna nyimbo moja inabidi nikupe hiyo. Mimi sije mtu taarabu nakwambia ishara niliziona mwanzo nawe kukutana. Habibi ukujiona tukaanza kupendana. Si leo wala si jana, ni zamani tena sana. Chukua vitu kwa ni vitu faida vijana. Nakumbuka siku tulikwenda kwenye party kwa Masaki ile. Nilikuwepo mimi, alikuwepo watu wengi walikuwepo, mpaka Harmonize alikuwepo kipindi hicho nakumbuka. Tulikuwepo na nani na Lemutuz alikuwepo na alishakupost picha Lemutuz juzi kati hapa. Diamond kavaa kama pama hivi, afu Zari kavaa kama nguo fulani hivi za maua maua hivi. Hiyo ndio party ya kwanza kabisa. Afu baada hapo usiku wake sasa tukaenda Element pale. Tumekwenda usiku pale, kakakaa pale. Sasa Zari akawaza sana, anasumbua sana. Yaani anasumbua yani. Sasa unajua mtu mzima unakoshelewa, kwani anasumbua? Kwa sababu unajua mtu ndio ashakunywa sana, mwisho wa siku kinachofuata watu waende wakapumzike. Ehe. Bi akasema ah, jamani mtu anasumbua sana, sasa kidogo chomoke zangu. Alafu bana. Ehe, basi kwenda kule ikabidi tumtoe kule hoteli aliyofikia, tukamleta Collegian pale. Sasa ile Collegian pale. Ehe, tukamleta pale. Basi Bi kule akatoka na mtoto. Bi akasema bana jamani mimi uweze mpeleke mtoto one time, akishalala tutarudi tuondoke nyumbani. Mimi nikamwambia hapana kaka, tusongopeane bwana. Huwezi kurudi hapa. Sisi tupegwa ahadi tu. Ah, narudi wewe, kaambia tuweke dau. Tuweke dau, kaambia nitakula hela yako, huwezi kurudi. Na wewe kaambia huwezi kurudi. Arudi basi, kaambia haya. Ah, basi kweli bwana. Kafika mpaka kule, arudi wapi? Tumemfuata saa 4 asubuhi. Ah, Collegian hapo ndo sikio hiyo nakupa. Hiyo siku nakupa ndo Tifa kapatikana hapo. Tifa unajua akikuwa sija kanitania mimi. Naijua mpaka siku yake wapi kapatikana wapi, mpaka tarehe ngapi. Asinitanie Tifa mimi, niko vizuri baba yake mkubwa. Basi kweli bwana. Basi pale kweli Bigi yule asubuhi tukamfuata mpaka nini vipi, kaambia nini kwambia? Anipe hela yangu. Wala ngamba nini kwambia mimi najua mtoto mwonaje yeye mtoto sio kinyonge ule. Basi kweli usiku wake mtoto tukatupa kwa Todi Thomas, alikuwa THT ya zamani kule. Diamond kwa alikuwa ni nyimbo. Mtoto akaja mpaka usiku wake. Mtoto smile na cheka ni bambo yangu katoto mbichi mdogo mdogo unajua mtoto cheka cheka smile nini kumbe ngoma tayari yani kumbe ngoma kule itengenezeka tena mwilini. Basi kweli mtoto akaondoka, siku anaondoka tukampeleka mpaka airport pale. Maka tukampeleka na nafikiri tulimpeleka na Platnumz. Tulimpeleka na Platnumz siku anaondoka ile. Nafikiri Q-Boy ndo alikuwa aliyemchukua akampeleka mpaka airport mtoto akaondoka zake. Kaondoka zake. Sasa Bigi baada ya mwezi mmoja ama miwili akaenda kwenda South kushuti nyimbo ya ile Asante Baba leo kweli nayaona, na wale nani wale watu nani wale wasanii wa Nigeria wale wanaitwa.
Wa Nigeria.
Ndio Bigi tena zaidi akaenda kumpokea sasa, ndio ikawa ile winchi winchi moto moto, unajua mtoto ni treatment zile nini. Bigi unajua wakati unajua mwanaume anapenda furaha.
Wewe mpaka Saudi.
Unajua mwanaume anapenda, moyo mwanaume anapenda furaha sana, na furaha ya mapenzi moyo kutokusukumwa na matatizo. Yaani furaha ya mapenzi upate zile raha burudani. Basi kweli siku Bigi naona mzee amelala siku basi blend pale mtoto anaambiwa, kaona Bigi kalala kachoka katoka studio, katoka kushoot nini, akabidi akamfunika mtoto anamfunika basi tayari anaona ile mambo tayari da, akasema da mdogo wangu mwanamke hapa tumepata yani treatment zote zile za kimwanamke zile. Basi Bigi da, Bigi mdogo mdogo, unajua wakati mwingine moyo ulivyo unakuwa sagiria mtu anaweza akawa unachelewa kumuingiza katika moyo. Alafu kuna mambo yakikufanyia unakuta anaingia kwa haraka zaidi. Basi mtoto kama Bigi bana ndio hivyo tena, mimi hapa nishanasa siku ile nakumbuka nishanasa. Bigi akamwambia da. Kwa hiyo Bigi akamwambia bana mimi mwanzio mimi nishaidiwa nishakuona nake wengi sana. Wanapata ujauzito kama hivyo ni ni promise mwisho wa siku. Mimi na bahati mbaya kama mimi hapana, mimi sio kama hao. Mimi nimeamua kukuzalia kweli. Nataka nikupe furaha. Bigi akamwambia, unajua Bigi kweli kuamini unajua. Kumbuka siku hiyo Zari amekuja Tanzania hapa, ndio tumbo lishaanza kuwa kubwa kubwa lile nini kama miezi 4 5 hivi. Basi Bigi ndo analiangalia hivi ile tumbo da, akatoka mpaka sebuleni. Maana mimi ndio kwa mtu wake na akaniambia da, akapiga akachinja sana kwanza akaslide na da nini basi amini mama da, nimeona tumbo kubwa mtoto da. Ndipo naomba dua ngamba usijali, riziki yako hiyo. Atakuja. Basi kweli ndio mpaka huu Tifa huyo hapo. Nila ni hapo. Kwa hiyo mengine baadaye ndio tena mitihani ya kimapenzi. Wenyewe wanasema vikombe sometimes vinagongana kwenye kabati. Itakuwa binadamu bwana. Na mahaba yalivyo kila yanapozidi kuwa mazuri basi jua mbeleni kuna mlipuko. Kuna sasa inategemea katika mlipuko wenu nani atakuwa chini nani atakuwa iko juu. Kwamba mwisho wa siku unajua kwenye mapenzi, mapenzi yashauriki mtu. Kwa sababu wenyewe wanasema uzuri wa mtu upo machoni mwa mtu. Huwezi kusema kwamba huyu ndo mtu wako sahihi, hapana. Mwisho wa siku huyu anaishi, yani mle ndani wanaishi watu wawili. Nyie hampo. Kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu mwanamke au mume wa kuishi naye. Mwisho wa siku mtampa mtu kilazima yule mtu, wao ndio wanakwenda kuingia ndani mle ndani sasa. Sasa mle ndani majanga na matatizo yanakuta yule mlimlazimisha. Kwa cha msingi choice anao mwenyewe muhusika, yeye ndio atakapojua. Lakini ni jambo zuri. Mimi ninachopenda kwamba kukutanishwa na wanae, sababu siku nyingi sana wanae wanaongea kwenye video call tu, papa si nini, unajua zile. Ndio muda mwingine mtoto na raha yake, jua mimi naishi na mwanangu, naishi na wanangu nyumbani. Naona ile raha sometimes ule unakuwa una Hasira zako, umechoka unacheza game, wanakusumbua, tokeni tokeni, ile kero nayo inasaidia. Utakujua kero inasaidia ukiwa siku hawapo wale nyumbani, unaona da wanangu hapo una miss. Kwa naye ile hamu ya watoto kuongea nao kwenye simu, afu ucheki kama Tifa alikuwa amechangamka mitandaoni. Tifa anamwaga ung'enge tu mdomo mpaka raha. Sasa muda mwingine unatamani vile anavyoongea ukae naye karibu. Kwa hiyo sasa toka 2018 mpaka leo hii unakuja kukutana na wanao karibu zaidi. Unakutana na wanao karibu zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri la kufurahi pia, kwa sababu pia naye moyo wake unapata kunawili na kupata bashasha. Sikwambia mtu, unajua mwili wa mwanadamu asili yake ni udongo. Kwa hiyo ili unawili inabidi upate vitu vya udongo udongo, si ndizi, wali, nini. Lakini nyoyo sasa asili yake anajua Mungu. Kwa hiyo nyoyo ipate furaha lazima kuna mambo yale ambayo ya kibinadamu. Ndio mojawapo kama hivyo, wanao kuwa nao karibu, nyoyo sasa bali inakuwa inapata furaha. Si umeona, nafikiri umeona picha zake, video zake nini, haigizi pale. Yaani ni real kabisa, ni furaha ya kweli kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo bana, amekaa. Mimi naitwa Ricardo Tiajo Dimomo, kaka yake na Edi Santos. Nimpe kidogo mashavu mdogo wangu naye angae kwenye kipindi cha Kijani.
Kaka yake na nani kaka yake nani tena?
Edi Santos.
Ricardo bwana anataka mdogo wake Idi Santos naye.
Ila Ricardo. Eti kaka yake Idi Santos na yeye ni mteja mdogo wangu wangae kwenye kipindi cha kijani tena Momo, lakini mbona anatufanyia hivyo?
We Ricardo Momo.
Momo, kuna komenti zako huko watu wanasema Zari anasikiliza kipindi sasa hivi, itakuwaje?
The Switch.